Majina naitwa Aichi Mbando, mtaalamu wa maabara. Nimetokea katika ndaki ya sayansi asilia na hisabati.
Leo mko shule ya sekondari Ntyuka kama idara ya biolojia na mmefundisha vitu vingi sana na wanafunzi inaonekana wameenjoy kwa sababu tumeona wamefanya mafunzo kwa vitendo. Unahisi kwa sababu gani wanafunzi wengi wanakuwa na tatizo la kutokupenda masomo ya sayansi?
Tatizo la kwanza, naona kwamba masomo ya sayansi ni magumu, pia kutokana na facilities ni chache kwenye hizi shule za sasa hivi. Kwa hiyo wanakosa ule muda mwingi wa kufanya masomo kwa vitendo. Kwa hiyo kutokana na kwamba wanakosa ile kufanya masomo kwa vitendo, wanakosa kuwa confidence kwamba haya masomo ni rahisi.
Tumeona ni changamoto tayari imeshakuwa, lakini sisi tunachokifanya Chuo Kikuu cha Dodoma ni kuhakikisha kwamba sasa tunaondoa ile dhana ya kwamba masomo ya sayansi ni magumu kwa kuwapa motisha wanafunzi na kuendelea kuhakikisha kwamba wanayapenda masomo ya sayansi na kuyasoma. Unahisi labda ni mbinu gani ambazo walimu wa masomo ya sayansi sekondari watumie ili kuhakikisha kwamba tunainua idadi ya wanafunzi ambao wanaendelea kusoma masomo ya sayansi? Ni kitu gani wafanye?
Kwanza waondoe ile dhana kwamba masomo ya sayansi ni magumu, waonyeshe kwamba masomo ya sayansi ni kawaida tu, hayahitaji nguvu nyingi kama wanafunzi wanavyoona. Na pia kama taasisi au shule wajitahidi kuwa na vifaa mbalimbali ambavyo vitawasaidia watoto kufanya masomo haya kwa vitendo. Yaani lengo kubwa ni kwamba watoto wafanye masomo kwa vitendo.
Una wito gani kwa management ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini idara nzima ya biolojia, ila pia timu nzima ya watu wa CNMS kuelekea CNMS Day?
Kwanza nipende kutoa shukrani zangu kwa kiongozi wetu Profesa Vuai kwa kuturuhusu kutoka kwa ajili ya kuonyesha kwamba sayansi inawezekana. Pia nishukuru crew nzima ambayo tumetembea kutokea Jumatatu mpaka leo Jumatano. Tumefanya kazi kwa ushirikiano, na pia hili jambo halitakuwa leo ni mwisho, tutaendelea kufanya hivi kwenye mashule hadi siku zinavyokwenda.
Ni wito wako kwa wanafunzi wote wa shule ya sekondari ya jiji la Dodoma?
Wito wangu ni kwamba wa behave, yani wawe na malengo kwenye maisha yao. Yaani ukiwa na lengo, lengo linakufanya ufikie sehemu fulani. Kwa hiyo wasome wakiwa na malengo. Wakisoma na malengo, wakiwa na malengo watafikia hatima yao wanayotaka kufikia.